Watu watatu akiwemo mfanyabiashara maarufu katika manispaa ya Shinyanga wamekamatwa wakiwa wanaihujumu miundombinu ya maji na kuiba maji katika mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira ya Shinyanga. Akizungumza katika operesheni maalumu ya kuwakamata wezi wa maji, kiongozi wa kamati ya ulinzi wa miundombinu ya maji wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Shinyanga SHUWASA, John Ndahani, amesema hakuna mwizi wa maji ambaye atasalimika katika msako huu.
Tulipata taarifa toka kwa wadau wa Samaria Wema maeneo ya Bugweto kwamba kuna mteja anahujumu miundombinu yetu ya maji. Tuli take action kweli kama kamati, tukaorganize, tukafika eneo la tukio. Kweli baada ya kufika tukabaini kwamba kuna changamoto ya wizi wa maji. Mhusika mteja wetu wakati tumefika alitupa ushirikiano kweli, alikiri kwamba anahujumu miundombinu yetu ya maji na sisi tulishuhudia.
Mimi naitwa Frimezi Barnabas, nakaa Bugweto. Kwenye nyumba naishi kumetokea changamoto kuharibu miundombinu ya maji. Kwa kweli hilo ndio kosa langu. Sababu kwa wananchi wengine wasije wakasubutu tena kuharibu miundombinu ya maji, kuiba maji, sababu huu ni wizi, ni kosa la kisheria.
Naitwa Maua Hamisi Selemani, ni mwenyekiti wa mtaa Bugweto A. Nimefika kwenye tukio la wizi wa maji, nimepigiwa simu na watu wa SHUWASA na kweli nimefika na mimi nimehakikisha kitendo kilichofanyika.
Kwa upande wake, mtuhumiwa Matthew Masele, mkazi wa Majengo Mapya, yeye alikutwa akiibia mamlaka ya maji kwa muda mrefu sasa.
Tumefika kwa mteja wetu hapa Majengo Mapya kwa taarifa tuliyoipata toka kwa Wasamaria Wema kwamba kuna sehemu wanahujumu miundombinu yetu ya maji. Kweli kama kamati tulifanikiwa kufika eneo la tukio, tukafanya ukaguzi wetu, tukafanikiwa kukuta kwamba mteja wetu anahujumu miundombinu yetu ya maji. Kajiungia bypass nyuma ya mita kinyume na utaratibu. Kwa hiyo maji yote anayotumia ndani ni maji ambayo hayasomwi kwenye dira yetu ya maji.
Nakumbuka mnamo mwaka 2009 nyumba hii niliinunua. Basi mimi niliendelea kutumia kawaida maji nikawa natumia.
Baada ya kugundua sasa, kwa nini hukutoa taarifa kwa mamlaka husika?
Hapo labda ndio kwenye kosa langu. Hapo ndio kwenye kosa langu.
Mimi napenda kutoa rai kwa wananchi wote wa Shinyanga, maana hili wimbi la wizi wa maji limekuwa kubwa kwa kipindi hichi. Nilikuwa nawaomba waache mara moja kuendelea kuhujumu miundombinu yetu ya maji, kwa sababu pia ni kosa la kisheria, na pia tunarudisha nyuma utendaji kazi wa mamlaka yetu ya maji na uendeshaji kiujumla, kwa sababu mamlaka ina taasisi inatumia gharama kubwa katika uendeshaji wa taasisi, hasa katika ununuzi wa madawa.
SHUWASA inatoa wito kwa wananchi wote mwenye taarifa ya mwizi wa maji toa taarifa katika mamlaka hiyo.
Kwa wote wenye taarifa ya watu wote wanaohujumu miundombinu yetu ya maji au wizi wa maji, wanaweza kafika ofisini kwetu kwa siri wakatoa taarifa, na kuna zawadi nono huwa inatolewa 100,000 kwa mtu ambaye atakuja kutoa taarifa ya wizi wa maji.
Kwa takribani wiki moja, SHUWASA ikishirikiana na Wasamaria Wema imefanikiwa kuwakamata watu 6 wakijihusisha na wizi wa maji.